Mwa ligi na katikati ameimbwa kwamba MVP ameisha, MVP ametepeta, ikaonekana MVP si chochote. Lakini sasa hizi anaendelea kufunga, haijalishi atafunga kwa penalty, kwa sababu kuna watu wanakimbizana pale kwenye mbio za ufungaji, ukitoa magoli ya penalty wanarudi chini ya kina Selemani Mwalimu. Kwa hiyo goli ni goli, haijalishi la penalty, la free kick, la offside au la ni kama mwamuzi ashasema twende kati. Mfungaji aliyefunga tayari ana goli. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki anaendelea kuwa bora. Ni hat-trick ya pili kwenye ligi msimu huu kwenye mechi zote zilizochezwa. Na ni ushindi mwingine mkubwa ambao tayari Young Africans tulishaweka rekodi ya kuwa ushindi mkubwa wa sita. Leo tena tumerudia kwenye rekodi yetu. Inshallah panapo majaliwa kwenye wapinzani watatu wanne wanaokuja hapa KMC, tunaenda kuandika rekodi nyingine ya timu ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC kupata idadi ya magoli mengi kwenye mechi moja.
Lastiboni upande wa pili anasema kuwa ukiona Young Africans anaongoza, jua Simba Sport Club hajacheza. Mko kileleni pale. Natoka kweli sasa hivi kileleni.
Wacheze tuone, achana na hizo porojo kwamba sijui ukiona Yanga yuko juu ujue sijui Simba hajacheza. Wacheze tuone wamerudi juu. Sasa hizi mechi ni ngumu she ndugu yangu. Na tawi unalodhani ni tawi la mtu linaweza likamlalia mtu. Wewe umeona JK Tanzania juzi wametuwekea vikwazo vingi, lakini jana Black Stars amechukua matokeo pale pale Meja Jenerali Isamuhyo. Washinde kwanza ndo warudi juu. As we speak Young Africans tuko juu na tunaenda kwenye harusi ya Stephane Aziz Ki tukiwa juu.
Leo mmechanga mara mbili, mmefanya wanda sana. Mmemchangia Stephane Aziz Ki na Dickson Job. Wenyewe alimchangia Chasambi.
Ya unajua Chasambi aliiga afu mwisho wa siku akaishia kupata sijui 15,000 16,000.
Lastiboni.
Sisi tulikuwa uwanjani tunaelewa. Hata lile kapu ambalo wanajaribu kuonyesha kuwa lina fedha, tunajua fedha zilitokea wapi. Fedha katoka tajiri juu jukwani, kaziongezea kwenye kapu, ikaonekana kijana amechangiwa hela nyingi. Lakini kwenye swala la kuchangia Simba wako nyuma sana.
Zilionekana zimekujwa kujwa.
Ameshushwa jukwani yule Chasambi aje achangiwe, watu wameishia kutoa simu wanaomba selfie. Yanga tukisema tunamchangia mchezaji. Hii ya leo kuona hamasa yoyote. Lakini tulikaa chini tukasema kikoba chetu cha leo kina hela nyingi. Zamu ya kutoka isiwe ya mchezaji mmoja. Kwa hiyo zamu ya kwenye kikoba chetu tuliamua atoke Dickson Job na mwenzie. Na wametoka vizuri na wametoka na maokoto mengi mengi. Nadhani hii weekend yao itakuwa nzuri sana. Yanga tukiamua kukuchangia, tunakuchangia kisawasawa. Nimeona pia kuna taarifa kwa umma imetoka, bwana msemaji kaitwa kwenye kamati. Sasa hiyo kamati watajua wenyewe watavyoipambua, watavyoidadavua, watavyoichambua, watavyoifanyia wenyewe. Lakini chonde chonde kwenye kikoba chetu kinachokuja nadhani kitakuwa kwa ajili ya msemaji. Kwa hiyo kwenye hizo kapesha kapesha zao wakikagua, sio wakiona kama wana faini milioni 3 milioni 4, ni jambo dogo sana.
Yes.
Milioni 3 milioni 4 kwenye kile kikoba chetu cha kila mechi zinatoka kwenye kila mechi.
Tunachangisha tu siku moja tunaipata.
Mtamchangia.
Yes.
Ya, inatoka.
Pengine Lastiboni, kwa sasa hivi Young Africans mara baada ya kocha mpya kurejea, mechi ya kwanza alishinda goli 6-1, mechi ya pili akapata sare na JKT Tanzania, mechi ya tatu na goli 6. Hii inaashiria nini kwa kocha mpya kama huyu?
Kocha wetu ndugu yangu hatutaki kumchambua, tutamchambua baada ya dabi. Huyu kocha nimeona watu wengi wanasema sijui ni Mzaoro matelefoni, nimeona wengine wanasema huyu kocha sijui atafika Pasaka. Sisi tutawajibu uwanjani, tutaendelea tu kuwajibu uwanjani. Kama unadhani kocha wa Yanga sijui ni Zaoro matelefoni, tukutane uwanjani na hiyo timu yako ambayo inadhani kwamba kocha wetu ni Zaoro matelefoni. Kocha amenyooka. Kocha mechi ya kwanza tu, kwa sababu ile mechi ya Isamuhyo huwezi kumrate kocha, alikuwa na siku sijui masaa 12 tokea amepewa timu. Hii ndio mechi ambayo kocha at least amekaa na timu hata masaa 72 akaona timu ikoje. Izra umemwona kijana?
Akatupia.
Mimi wakati anasajiliwa niliwaambia Izra anakaba, anapiga vipasi, anafanya sliding tackling na anafunga pia. Kwa hiyo amekuja kuongeza magoli ndani ya kocha ya Yanga Afrika. Leo amefunga goli lake la kwanza, goli zuri tu. Sio unajua kuna kufunga afu kuna kufunga tu. Amefunga goli zuri. Nadhani Izra ataendelea kufunga. Yaani ataendelea kufunga vibaya mno kwa sababu ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa. Alikuwa analogwa tu kwenye kambi ya timu pinzani, akupata ile morali ambayo tunamjua kweli Israel Patrick anaipata.
Upande wa pili.
Ndio maana mwenyewe alikuja akasema kama huyu aondoki mimi siwezi kucheza. Kijana akaamua kutafuta maisha yake. Unamjua mwenyewe, mimi sihitaji kumtaja taja, lakini Izra ataendelea kufunga sana kwa sababu wa kumwekeza nafasi wapo, wa kuendelea kutengeneza nafasi wapo. Kwa hiyo tusubiri kuona nini kitatokea, lakini ni kijana mwenye ubora mkubwa sana ndani ya kocha ya Yanga Afrika.
Wachambuzi wengi sana kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakimpa mchepuo mkubwa Simba Sport Club kwa kile ambacho anachokiendelea, hususan Elie Mpanzu Kibisawala, wakimuongea kwa upana zaidi na wasema
Ana magoli mangapi kwenye ligi kuu? Maana kila wiki out wiki nasikia Mpanzu anacheza, nilimuona Manyara anacheza, nilimuona pia Tabora anacheza, nilimuona pia hapa kwenye mechi mbili ya JKT alicheza pia.
magoli mengi.
Juzi nikaja nikamuona pia na akafunga kagoli kandondokela.
Kandondokela kale.
Sasa ana magoli mangapi? Magoli yake ni sawa na Israel Patrick Mwenda. Sasa unataka nimchambue nini? Tuchambue watu wenye magoli mengi huko kina Aziz Ki, kina Prince, kina Clement Mzize, at least yule bouncer amechora juzi, nimeona tattoo ya mbwa.
Bouncer tena.
Kwa sababu ameomba achore ameomba achore tattoo ya Simba.
Yule mnyama
At least yule wa jana ambao amechora nani yule namba 10 wao. At least pale unaona kabisa kuna Simba. Juzi aliyochora yule alikuwa ni paka mapepe, achana naye. Striker la nguvu, striker gym, kuliko hata kucheza mazoezi uwanjani.
Ina goli 8 lakini.
Sasa goli 8 ukizitoa za penalty za baki ngapi?
Penalty si ni magoli lakini.
Penalty ni magoli kwa mshambuliaji kupiga piga migoli ya penalty haina yani indicator nzuri kwenye ligi yetu. Washambuliaji wote wanaojielewa kwenye ligi yetu hamna mwenye goli la penalty. Elvis Rupia kama ana penalty ni moja. Clement hana kabisa. Dube hana kabisa. Pacome kama anao ni moja au mbili. Hao ndio washambuliaji na waongelea. Sio mshambuliaji una goli 8, 4 za penalty. Yaani umegawa nusu kwa nusu. Kama hamna mtu kuangushwa, hamna penalty, hauwezi ukapata goli. Acha kunifananishia watu wa ajabu. Ikangalombo najua mjamuona. Mkianza kumuona mtaanza kusahau sahau, kwa sababu kuna watu washaanza kumfananisha yule Mpanzu, wanasema sijui Mpanzu ni Pacome sita she. Ligi hii tumekaa zaidi ya misimu mitatu miwili tunamuona Pacome anavyocheza. Uje umfananishe Pacome na mwenda wazimu kaja kucheza mechi tatu mechi nne hapa.
Nani?
Kafunga goli moja na kwa sababu mchezaji kufunga tu. Zile skills anazozifanya hata Makudubela alikuwa anazifanya kwenye ligi yetu. Skills anazozifanya Max Nzengeli anazifanya kila siku, ni vile tu mmemzoea. Kwa hiyo huyo Mpanzu aanze kutafuta kwanza fomu na kupata magoli mengi ya kutosha. At least akifika kwenye goli 5 goli 6 tutaanza kumchambua. Sasa hizi ni bado mapema sana. Yaani hachambuliki in short.
Ana goli moja.
Hao waliompa nafasi Simba ya kuwa bingwa tuna matumizi nao baadaye mwezi wa 4 mwezi wa 5. Kwa sababu ndio hao wanakuja kubadilika, sijui Yanga wachawi, sijui Yanga wamefanya nini, lakini ni ngumu kuwatoa Yanga kwenye mbio za ubingwa. Mmoja tu akipoteza, yaani sasa hizi Yanga anaweza kabakia juu kwenye msimamo kama mambo yataenda vibaya kule Ruangwa. Tunajua ni tawi lao kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji wao ndani, lakini sisi hatujali kwa sababu bado tujacheza nao, bado hajacheza na sisi na matawi yetu. Tunajua sisi tuna matawi yetu.
Mna matawi yenu.
Nitakwambia siku nyingine. Nitawaambia siku nyingine na matawi yetu.
Tutajie hata mawili. Au ndio haya anakula sita sita?
Wewe una voice tawi letu ni lipi?
Si ndio tabia? Mimi sijui.
Matawi yetu mengi yako championship. Yakianza kuja ligi kuu tutakuwa tuna uhakika wa pointi 6 7. Sasa hizi hatuna tawi lolote. GSM ni mdhamini kama wadhamini wengine na sipendi kumuongelea kwa sababu wakishinda wanamsahau. Tukiendelea kushinda sisi Yanga ndio wanaleta stories za GSM. Kwa wao wana weakness. Mimi nadhani tuendelee kusubiri. Black Stars atakuja hapa, nimeshakwambia. Raha ya tawi lako, watu wakisema ni tawi lako, ulipekenyue nyingi. Sio tawi lako afu utashinda moja moja ya mashaka kama tulioshinda Zanzibar kule. Ili si tawi letu, tuna kazi nalo Jumatatu inshallah.
Pengine la Siboni kile ambacho alichokuwa analia afisa habari wenu Ali Shaban Kamwe kuhusiana na waamuzi, kwa namna moja au nyingine wameshaanza kujirekebisha au bado?
Hajawahi kulia, alikuwa anaongea anaelezea vitu vya uhalisia. Hata mara kibao mimi nakuwa naongea. Mechi za Simba sasa hizi marefari wanacheza mechi mbili mtawaliwa, mechi kamishna wa juzi wa Yanga na JKT ni shabiki wa Simba na picha zake zinajulikana. Kwa hiyo hatulii kwa sababu tumeamua tu kutafuta kigezo na upande wa kulia. Tunalia kwa sababu tunaona kabisa kuna mazingira ya Simba kutengenezewa. Kwa hiyo usiseme Ally Kamwe amelia. Ally Kamwe amewasilisha na ameongea kitu ambacho Jemedari wiki out wiki in anakifanya. Kwa nini akifanya Ally Kamwe ndio inaonekana ameingilia maamuzi? Mbona Jemedari Saudi sio alikuwa anatusema Jemedari mechi yake imeisha, anaichambua mechi ya Simba kuliko sehemu ya yeye anapofanyia kazi. Kwa hiyo tu wasiangalie kwa Ally Kamwe. Jemedari na Ally Kamwe, Jemedari ana cheo kikubwa kwenye timu yake kuliko Ally Kamwe alivyokuwa na cheo chake. Kwa sababu Ally Kamwe level zake ni kama Masau Bwire kwenye pale JKT Tanzania. Sasa akifanya Jemedari anaonekana mchambuzi, akifanya Ally Kamwe kwa hiyo hilo swala linaleta double standard kwenye ligi yetu, kunaonyesha kwamba kuna sehemu mtu akifanya kitu fulani kwa cheo chake haruhusiwi kuguswa, alafu kuna sehemu mwingine akifanya anaguswa. Kwa hiyo hizi double standards zinatakiwa ziondolewe. Kama hayo maandiko ya bodi ya ligi kumuita Ally Kamwe, tungeshaanza kuyaona wiki za nyuma kwa Jemedari, kwa sababu Jemedari alikuwa anachimba mbali. Yaani just assume CEO wa